Swichi ya kusensi, yani ni kama screen touch. Ukitaka kutumia kwa kuwasha kwa simu, ukitaka kuwasha kwa kutumia na nini wewe. Kwa mfano hii hapa ni taa nje inawaka, ukitaka yani una touch tu, ukiwasha, ukitaka kuzima unazima, ukitaka kuwasha unawasha. Hii hapa nyingine, hii hapa ni taa tuseme ya ndani. Ukitachi tu kidogo, una touch tu kidogo kama hivyo, taa kama hivyo inawaka, taa zinawaka hizi hapa. Kwa hiyo ni swichi za kisasa ambazo kwa mtu ambaye unaenda na wakati ndio swichi za kufunga. Kwa mfano hii hapa nikitachi hapa, yani hautumii nguvu. Kwa hiyo ndio swichi za kisasa, swichi nzuri ambazo zinastahili ufunge kwenye nyumba yako. Ukitaka kufunga mifumo bora, vitu bora, ndio vitu vya kufunga. Mfano mwingine mzuri, hii hapa. Hii hapa ni switch ya AC. Na wewe AC hata ukiwa ofisini, ukiwa wapi, unaweza ukailimit, ukaamua kuizima kabisa, kama wafanyakazi labda au watoto wanaichezea, ukaizima ukiwa ofisini hivyo. Hii hapo ni ina Wi-Fi. Kwa hiyo una uwezo wa kuicontrol mwenyewe sehemu yoyote, hata ukiwa Marekani, ukiwa wapi, unaicontrol. Hizi hapa ni switch za kisasa. Hizi hapa switch za kisasa, pana taa nzuri za kisasa kama hizi hapa. Hizi ni taa nzuri ambazo zinaendana na wakati, zinazoendana na wakati. Angalia juu kule. Juu kule ni taa kabisa za kisasa, unaona? Taa za kisasa, taa nzuri zinapendeza. Umeona switch socket nzuri, switch socket nzuri kabisa. Switch socket nzuri, taa nzuri za kisasa. Umeona taa nzuri kabisa za kisasa hizi. Umeona hizi ni taa nzuri kabisa za kisasa. Inawaka kama hivyo, inazima. Kwa hiyo ni mifumo bora umeme, unatakiwa uweke vitu bora, uweke vitu bora vya umeme kama hivi. Hii hapa ni TV switch, TV switch ya kwa ajili ya TV, waze za TV. Hii hapa ni switch socket inawaka kama hivyo na nani
Na hapo pengine data. Na pengine kuwekwa data.
Hapa panakuja kuwekwa nani data, mambo ya data, kwa sababu TV za sasa hivi zinatumia smart.
Natumia wifi.
Unaweza ukacheki YouTube nini, sijui Facebook nini kupitia TV yako.